Kutekeleza jambo la Mungu sio kazi nyepesi, na ukiweza kutekeleza umefanikiwa. Sababu taktilihi aldhukur anna firauna raa fi manamihi anna an-nara adhima akbalat min baiti al-maqdis. Firauni aliota moto mkali sana, mwingi mkubwa kama California juzi, moto ule umewaka katika Bait al-Maqdis. Ndio aliota ndoto hiyo. Umetoka kule wajaat ila ardhi Misri, ukafika mpaka ardhi ya Misri. Kule ulikotoka ukuunguza vitu, Misri ndio ukaunguza. Fa aharakatil kibti, ukawaunguza wale wa Misri wote, duna bani Israili, wakabaki salama wale bani Israili wageni. Ndoto aliyoota. Sasa na huyu alikuwa ni Mkibti Firaun. Fasala an dhalika almunajimin walkahana, akawauliza wataalamu wa kujua mambo, sawa, makuhani na watu wa nujumu, sawa. Faqalu lahu, wakamjibu, tafsiri ya ndoto yako ni hii: inna mauludan yuladu fi bani Israil, kuna mtoto atazaliwa kutoka kwenye ukoo wa Bani Israili. Au asili yao ni wapi? Palestina, ndio Bait Maqdis. Bani Israili ndio Mayahudi. Kwa hiyo maana yake washatoka kule wanaishi hapa, kinachobaki wataunguza. Mtoto wa Bani Israili atazaliwa, yadhhabu mulkaka an yadayhi, ufalume wako yeye ndio atauondoa. Na viongozi wote wanafanya matukio ya ajabu kwa raia wao kwa kuogopa kuondolewa madarakani. Umeelewa vizuri? Ndio maana ukiona maneno pe pe pe, ghafla utakuta watu watasikia umepotea. Wanajua huyu anazindua watu, itakuwa balaa. Kimya. Hawataki kelele. Wewe kula ugali wako, lala. Umepata bamia siku hiyo na tembele, tafuna tafuna, lala. Hawataki kelele. Ukipiga kelele umepotea. Wayakunu halakuka bisababiki, na wewe utaangamia kwa sababu yake yeye. Fa amara an yuqtala kullu dhakari min auladi bani Israili. Ndio Firauni akasema kumbe ndio hivyo. Sasa kila bani Israili akizaa mtoto wa kiume, mtoto wake chinjeni. Sitaki kuona watoto. Sawa. Innahu kana min almufsidin, kwani Firauni alikuwa ni muharibifu. Ukimwona kiongozi apendi kukosolewa, anakamata kamata ovyo, kunyonga, kupoteza. Hata ndani ya nyumba yako unafukuza mtoto anayekosoa baba yako, jue baba una matatizo. Wale ndio watu wazuri wanakupa maendeleo, unaziona zile changamoto. Innahu kana min almufsidin, Firauni alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kufanya uharibifu. Kwa pamoja, ai min arrasikhina fil fasad, tena sio fisadi wa kawaida, Ni fisadi mbobezi. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, na sisi Mungu anasema tunataka tuwaneemeshe wale ambao wamedhalilishwa katika ardhi. Namna Firauni atakachokifanya, hawa watu watachomoka tu. Na wewe ukiwa mtawala, fanya utakachokifanya. Mungu ipo siku watu watawakunjua tu, watapata mpenyo tu, kwa sababu watu huwa hawaishi. Ukitaka umalize hayo, tengeneza usawa kwa watu wako unauongoza. Usipotengeneza usawa, huwezi kuyamaliza hayo. Wanajaalahum aema, na wao ndio tuwafanye viongozi katika ardhi, ambao wanaongoza na wanafuata. Aema ay qadatun fil khair, kuwa makada wa kheri. Neno kada, mna makada wenu wa chama, neno hili neno la lugha ya Kiarabu, sio la Kiswahili. Kada ni wale watu wakubwa kwenye na watu muhimu kwenye maeneo yao yani. Watu wote wanasema hivyo, sio wao. Wanajaalahumul warithin, tutawafanya wao ndio warithi. Na wale makada ndio wanapewa nafasi za uongozi mara nyingi. Huyu kada wetu, huwezi kupewa uongozi mwanachama tu, mpaka wakuamini itikadi zao zile umezishiba, wanakuita kada, ndio utapewa nafasi ya uongozi. Sasa natazamika umeivaje mapema. Inaweza mtu akaja leo baada ya miezi 5 akakaiva vizuri, kaelewa vizuri. Naona miaka 10 lakini uelewa wako unaonekana mguu ndani mguu nje. Wewe utachelewa kupata nafasi ya uongozi. Unaweza kaa mpaka ukafa upate nafasi ya uongozi. Wale wenyewe wana watu wao, wana vipimo vyao vya kuwapima watu, huyu sasa ameiva, anafaa kupewa. Sawa? Wenyewe wana psychology zao, wana vipimo vyao kumjua huyu sasa yuko tayari. Wanajaalahumul warithi, tutawafanya hao wanyonge ndio wenye kurithi hiyo nafasi ya ardhi. Limuluki Firauni wa kaumi, kumiliki utawala wa Firauni na nani na watu wake. Wanumakkin lahum fil ardhi, hawa si maskini leo, tutawageuza kufanya hawa ni watu wenye uwezo katika ardhi, watakuwa wanaweza kudhibiti ardhi. Alafu ndio umezalilika, juzi ulikuwa rais, leo watu wanakuburuza. Tunaona kwenye manchi huko rais watu wanaburuza. Na rais mmoja pale nyuma yule wa Ivory Coast, wakamkata sikio moja baada ya jingine mpaka akamalizika kufa. Lakini kuna waziri mwingine yule rais mwingine anaitwa nani yule? Samuel Doe. Ndio? Sasa hivi ni omba omba. Yaani ukiwa jeuri, yule Samuel Doe mwenzake alimkata masikio mpaka akafa. Jeuri ile. Akawateza wenzake. Kibao kimegeuka. Bora mwenzake alikufa. Yeye yuko duniani anaendelea kuomba. Sasa wewe ukiwa kiongozi mahala popote, angalia wenzio. Sio walikuwa watakiwa, walitakiwa. Lakini madhila waliyofanya kinyume chake kilikuwaje? Wapo akina baba wanapigwa masoka na watoto zao na wanakufa hapa. Huyu baba hakuwa mtu sawa sawa. Kwa nini mtoto wako afikiri kupiga soka? Una matatizo. Rekebisha matatizo yako. Akikukosa huyu ukaenda kumfunga, waliobaki ndio kupiga soka. Haupo salama. Dawa sio huyu kwenda kumfunga. Si umeona Firauni anaona dawa ni kuwaua. Kumbe dawa ilikuwa sio kuwaua. Dawa ilikuwa ni kurekebisha utaratibu wake. Awe mstaarabu.
Ilikuwa ndo dawa. Yeye aliona dawa kuwaua na kuwafunga. Kilichotokea, kazaliwa mtoto kalea mwenyewe. Kwa sababu watu wakikuchukia wote watakuja upande wako, wote watakusifia ili uwaweke karibu. Kumbe wengine wanakumbatia wale miba, wanakuua. Wengine wanakuja kwa kuwa sio wanakutaka, mioyo yao inavuja damu kwa hasira. Alafu wanaona kumbe ili tufanikishe lengo letu tuwe naye karibu tu huyu, watakuja. Ndio. Alafu utakiona kinachotokea baadaye. Tunahitaji sana kukaa vizuri. Mnaona vuguvugu la Kongo? Yule Nangaa unamuona? Nangaa alikuwa madarakani. Nangaa ndio msimamizi wa uchaguzi wa Tshisekedi. Leo Nangaa ndio anamsumbua Tshisekedi. Si mnanielewa? Yuko na Kabila. Tshisekedi alimuona Nangaa kama ni mtu wake, kwa sababu kamsaidia kuondoka, lakini alishaona huyu Kabila lazima atoke. Na huyu Tshisekedi hapa ana nguvu, lazima atapita. Sasa mimi nijifanye mwema niwe kwa Tshisekedi. Akawa naye. Leo siri zote Tshisekedi jamaa anazijua. Yuko Goma anasema anakuja mpaka hapo Kinshasa na unifanye kitu. Na kichwa kinamuuma. Kwa hiyo dawa ni kuwafanyia watu uadilifu. Ndo dawa. Yanayobaki yote yana mwisho wake tu. Kama si wewe mwenyewe unawapalia makaa wenzio waungue. Lakini yupo mtu baadaye atateseka. Na tutawapa wao udhibiti wa ardhi ya Misri na Shamu. Wataitawala Misri na wataitawala Shamu, na watafanya watakavyo, hakuna wa kuwazuia. Wanuri Firauna wa Hamana wa junudahuma, na tutamuonyesha Firaun na Hamana na majeshi yake, minhum ma kanu yahdharun, yale ambayo wanayaogopa watakutana nayo. Nilizungumza watu wa aina tatu kwenye mji, kwenye nchi, ni watu wabaya wakikosa uadilifu. Kiongozi wa juu akikosa uadilifu ni mtu mbaya. Tajiri akikosa uadilifu ni mtu mbaya, na mtaalamu. Watu watatu tu au ni watu wabaya: tajiri, kiongozi, mtaalamu. Watu watatu. Mtaalamu yoyote yule ana elimu, ana ufundi, mtaalamu. Ndio maana waliharibu Misri alikuwa Firauni kiongozi, Karuni tajiri, Hamana mtaalamu wa ujenzi. Watu watatu. Sawa? Ndio jamaa akamwambia ibni li saraa, hebu nijengeni mnara mrefu wa kwenda mbinguni, laali atalia ila ilahi Musa, nikamwone Mungu wa Musa, nikaongee naye.
Watu wana hela. Nataka mnara wa kufika mbinguni. Nikakutana na Mungu wa Musa huko nikaongea naye. Huyu mtu wake anatusumbua, kana anamtaka mchukue akae huko. Asitusumbue sisi. Na ale ataria ila ilahi Musa. Ili nikamuone huyo Mungu wa Musa mwenyewe. Huyu Musa hawezi kunielewa. Ya Hamana, Ya Hamana ibn li Sarah. Nijengee mnara, fedha ya kutosha ipo. Kibali Firauni anatoa. Fundi yupo. Umeelewa vizuri hapo? Jambo limekamilika ujue.
Mdhamini wa pambano.
Ndio maeneo yote haya yanaongozwa na mambo hayo matatu: tajiri, msomi, kiongozi. Ndio wanaoharibu dunia yote. Watu wangapi? Watatu: tajiri, msomi, kiongozi. Leo matajiri wa Kigoma wananyenyekewa, kesho yako kunyenyekewa maskini aliyogoma. Mtajaa Keko wote Mkigoma. Tajiri ya Kigoma apelekwi Keko. Sio Waligoma juzi kufungua maduka yao hapo, walipelekwa Keko? Walipelekwa Goma? Wewe ukiona duniani kote, huo ni mfano uliotoka kwa nani? Kwa Karun, Hamana na Ramsis, au jina zoefu Firaun. Wanuri Firauna twahia, tumuonyeshe Firauni muovu, wa waziri Haman, na waziri wake Haman, na wale watu wakubwa wengine, kutokana na wale waliozalilika kule kuondoka kwa kile tunakiogopa kwamba wataondoka, tutampa mtoto watamlea wao wenyewe, na ndo atawaondoa katika utawala huo. Atakuwa kada wa kwenu huko huko, atakuwa ndugu yako mwenyewe. Sawa. Pale Misri Sisi alimchagua naniyo? Mursi alimchagua waziri wa ulinzi nani? Sisi, Ndio kamtoa. Utamtoa wewe nje huko utaweza? Wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i. Katika hao watoto wataka kuchinjwa kipindi hicho, zama hizo, ndo palibahatika na kuzaliwa Musa wakati huo wa watoto kuchinjwa. Ilifika hatua kina mama wanaomba wakizaa wazae watoto wa kike, kwa sababu kuona mtoto wako anachinjwa mbele yako ni jambo gumu. Wakiomba wazae watoto wa kike. Mama huyu anazaa mtoto wa kiume, mama analia, mwanangu anakufa. Mimba kubeba kote, mimba miezi 9. Leo mtoto wenyewe ndo anataka kwenda akhera, mama analia. Mungu anamwambia mama yake Musa, sawa, usiogope, huyu mtoto achinjwi, huyu achinjwi, huyu ndiyo mwana mageuzi. Na mwana mageuzi, mwana mapinduzi achinjwi, mwana mapinduzi afi. Wale wanaohangaika kuwaondoa sio wenyewe. Anatakiwa kuja kukuondoa wewe, huwezi kumuua, atakuondoa tu.
Vile ni vyanzo tu vinakutoa nguvu. Kama kwenye picha zile ni trailer tu, bado picha lenyewe. Umeelewa vizuri eh? Sasa wewe ukihangaika na trailer ukija kwenye picha utalala. Maana ndio unaondoka hivyo, hujui picha imeeleza nini. Ilivyofika zamu ya kuzaliwa huyo mtoto, mama akishamzaa anapagawa, mtoto wa kiume mwanangu anauliwa. Mungu anasema mama alivyopagawa, auhaina ila ummi Musa, tukampa wahi mama yake Musa, fanya mambo mawili, an ardhi'i, kama unaweza kubii moyo mnyonyeshe tu huyo, afanye chochote kile, sawa, mnyonyeshe. Kama huwezi kumnyonyesha, sawa, ankidhifihi fil yam, mtose baharini, tia kwenye mkondo wa bahari. Tena mkondo wa mto unamweka ule ule mkondo unaenda Ikulu, mweke huo. Wewe unakubali hiyo? Unakataa mwanao asife, unaambiwa umtose kwenye maji, utamtosa kwenye maji, alafu unaambiwa umtie kwenye mkondo ambao unaelekea kwa Firauni, na Firauni ndio anayeua hao watoto. Wewe unakubali hiyo? Lakini kwa sababu ni wahi kutoka kwa Mungu, jambo lolote linalo zito kwa Mungu ni jepesi. Usiliogope, tekeleza, utapata mafanikio. Ukiliona gumu sio halitekelezeki, ukiliacha ndio unafeli. Kadhafna fi kalbia biwasitati ilham, tukaingiza ndani ya moyo wake kwa ilham. Wengine wanasema alitumiwa Jibril kumpa habari hizo, sawa, ili yamuongeleshe. Fa idha khifti alayhi, kama utaogopa, una mashaka, faalkihi fil yammi, mtupe kwenye maji ya kina kirefu. Option mbili, sio na shaka. Kama huwezi kumnyonyesha na kupata hatari zaidi, mtose kwenye mto. Kuna mamba lakini kwenye mto hakuna zuri, lakini ndio utatuzi wa matatizo. Wewe kumnyonyesha utachinjwa na wewe hiyo. Fa in khifti alayhi, ukiogopa atakuja kuuliwa ukiwa unamnyonyesha, fa alkihi fil yam, mtupie kwenye mkondo wa maji. Wala takhafi wala tahzani, usiogope na wala usihuzunike. Ukaogopa mwingine atakufa, atafanya. Katika yote mawili usiogope chochote, we fanya tu, sisi tutajua tunafanya nini. Inna raduhu ilaiki, huyu mtoto tutakuletea mwenyewe, wewe ndio utakayemlea huyu. Mtupe baharini, tutakuletea umlee. Umeota ndoto hiyo, tunaikubali hiyo ndoto. Wajailuhu minal mursalin, tena mwisho ya yote huyu mtoto tunakuhakikishia huyu ndo mtume. Wewe umezaa mtume, mtume wa Mungu hauliwi na mjinga. Sawa. Riwaya nyingine walisema yaltaktuhu ala Firauni. Sikiza mamba nikwambie, ukishamtupa watu wa Firauni ndio watamchukua. Unaona hiyo? Yaani wale watu wanamtafuta mwanao wanataka kumuua, wanakwambia mtie mtoni, alafu wao wanataka kumuua ndio watamchukua.
Wewe unasemaje? Unamtupa hiyo? Kutekeleza jambo la Mungu sio kazi nyepesi, na ukiweza kutekeleza umefanikiwa. Aliambiwa yaltakituhu ala Firaun, ukimtupa huyo wanamwokota watu wa Firauni. Maanake aliambiwa wazi kabisa, wala kufichwa. Mimi na wewe tungekubali? Mimi nikifikia tasema watu wameokota watu wema, faltakatahu ala Firauna, na kweli wakamuokota watu wa Firauni. Lakini mama alishaambiwa liyakuna lakum aduwan wa hazana, ili watu wa Firauni kwa Musa awe ndio adui yao na ni wahuzunike kwa kupitia Firauni, biitibari ma yakun. Fa akhadhahu wa asabahu awana Firaun, wakamchukua na wakamuokota wasaidizi wa Firauni. Wakimfunua nguo wanamkuta ni mtoto wa kiume, watumpelekee mzee akachinje. Sawa, tumpelekee mzee akachinje. Wanasema walilmanaya turabba kullu murdia waduruna wadauruna likharabi dari nabnia. Na marehemu kwa ajili ya kifo chake mtu anamlea mwenyewe mtu wa kumuua. Maana yake anaambiwa Firauni kamlea Musa, baadaye kamuua. Sikazama kule baharini kwa sababu ya Musa. Wadauruna likharabi dari nabnia, na sisi kwa ajili ya kuvunja majumba ndo tunajenga. Inna raduhu ilaika faltaktau ala firaun liyakuna lahum adu. Inna firauna wa Hamana wa junudahuma kanu khatiin. Firaun, Haman na jeshi lao walikuwa ni watu wenye kufanya uasi sana. Alipofika akasema leteni kisu achinjwe hapa. Hamana wako pale, jeshi liko pale, haraka. Wakalat imra'at Firaun, mwanamke wa Firauni akasema qurrata aini li wa laka. Mwanamke ndio kiboko ya mwanamume. Jeuri yote Firauni na uungu wake kufanya uungu kwa mkewe. Akamwambia, sikiliza mume wangu, acha kuwasikiliza wajinga wajinga hawa. Mtoto wa kiume ili zuri namna hii tunataka tuliue. Wewe mwana mtu wa ajabu wewe. Huyu tumlee awe mtoto wetu, mtoto mzuri kama huyu, kwa mtoto wa mfalme, kwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo tusiue. Tukimlea huyu tutapata furaha sisi na liwazo. Yaani maana yake ni tulizano la jicho langu mimi na wewe. Tusimuue, tumfanye mtoto wetu. Tayari Firauni kalainisha na demu tu. Mambo yamekwisha. Sawa.
Alimwambia huyu mtoto tumbakishe na awe mtoto wetu ili iwe furaha kwetu sisi, kwangu mimi na wewe. Sawa. La taktuluhu, tafadhali usimuue. Firauni akasema sikiliza wewe mwanamke, mimi naua huyu. Akamwambia mume wangu, mimi na wewe tunaenda hivyo, la taktuluhu bwana, usimuue. Firauni apiga za ugoko hiyo, analegea macho, analembuliwa tena. Ni sisi sote sisi hela tunapeleka ukweni kuliko kwa mama zetu. Tumetekwa kidogo sisi, hela ukweni kuliko kwa mama zetu. Yaani mke wako ushamruhusu sana kwenda kwao, lakini wewe kwenu hujaenda. Umeelewa hilo? Hilo nalo chukua akafanya kazi mbali kwako. Yaani mkeo kishaenda sana kwao, lakini wewe hujaenda kwenu. Chukua na hilo kaishi nalo kutani, kama linakufaa. Ndio shemeji, au sio hivyo? Tumeenda, wake zetu wameenda sana kwao, na watoto zetu wanajuana sana na wajomba zao, lakini hawajuani na mama zao wadogo na baba zao wadogo. Kama nasema uongo, semeni uongo. Watoto wetu wanajuana sana na wajomba zao kuliko wanavyojuana na baba zao wadogo. Si kweli hilo? Yaani watoto zetu kwenye ukoo wao hawajulikani, wanajulikana kusikokuwa kwao. Kwa nafikiria hapa rofa Firauni peke yake, sisi wote kwa wake zetu tumenyoka. Wewe ukiondoka, mkeo anakuambia unachukuaje watoto, mimi niko peke yangu jumba lote hili. Lakini yeye akiondoka anaondoka nao, anasahau na wewe anakuacha peke yako na jumba lote. Na wewe mwanamume unakuwa kweli wachukue bwana. Umekwisha hiyo, shaliwa. Na wanaume wengi tumeliwa kwenye eneo hilo. Usimuone mzembe Firauni, tuko wengi. Sawa. Akamwambia walakinahu aba. Firauni alikataa. Mama akarudia tena, la taktuluhu, mume wangu, usimuue bwana. Sisi wanaume maneno yetu mawili tu, la kwanza, la pili, la tatu, ushanyoka, ushalala kipa. Mwanamke anakuchinja anavyotaka. Uongo Kasimu? Ukiona mtu anakuambia mwanamke ni babaishi, hajapata mwanamke aliyetimia. Kama Mtume alivurugwa, aliacha wanawake 9 wote, ndo mtu aliyokamilika. Aliacha wake 9 siku moja kwa sababu ya ukorofi wa mwanamke mmoja. Wewe mwanamke unamweza? Ukiona mwanamke unamweza, hajatimia huyo. Tena alifanya mbwili Bi Aisha tu. Kiamke kidogo kikafanya mbwili pale, Mtume akaghadhibika, piga talaka wanawake 9 wote wakati mmoja. Alafu unasema mwanamke unamweza. Ukiona mwanamke unamweza, hajatimia huyo. Akitimia na akiamua kutumia ule wanauke wake, hey, mbona utakiona? Ukoo wako wote utadhalilika kupitia mwanamke huyo. Ukoo mzima utadhalilika. Wewe ukitaka ukoo wako udhalilike, shindana na mwanamke, ndio utauona ukoo wako unavyodhalilika. Masiana mwanamke akiamua, Mungu mwenyewe anasema inna kaida kunna adhim, vitimbi vya wanawake vikubwa vinapita hata vya shetani. Wewe utamweza mwanamke? Unaelewa vizuri eh?
Mwanamke anakupindua pindua unavyotaka. Mara nyingi mwanamume akiwa na mwanamke mlevi na yeye atakunywa pombe. Lakini mwanamke akiwa na mwanamume mlevi, mwanamke pombe hanywi. Anasubiri rudi jioni, rudi jioni ushalewa, anafokoa kwenye mifuko. Utaendelea kunywa wewe. Eh? Mwanamke hawezi kukufuata wewe kwa sababu mlevi. Utakunywa, ukirudi jioni anazama mifukoni. Si ujitambui, niwe kama niko na 200,000 mfukoni au umetoka umekuja jana tena lila. Angalia guo lako mikojo mitupu. Kama lina mikojo hata choni anaenda kulisaga saga linuke mikojo. Kumbe una guo lako na vile tabu ya kufua. Kumbe kafua nguo kwa 200,000. Unamwona mjinga. Sasa yule mwanamke mjinga kweli, mume wake mlevi, akija nyumbani maguo mikojo mitupu, yeye anafua tu, mwanamke mjinga. Sio mjinga, nguo moja anafua kwa laki. Unamwona mpumbavu? Mpumbavu yule anayekunywa. Yule mwanamke akili anayo, maana nguo moja anafua kwa laki. Kama mume angekuwa si mlevi angemfulia bure. Au sio hivyo? Lakini kwa sababu wewe ni mlevi, nguo yako anafua kwa laki. Au hela yoyote anayoikuta mfukoni ndio gharama yake ya yeye kufua. Akikuta 100,000 yote yake, 200,000 yote yake, 50,000 yote yake. Ambaye ilibidi akufulie bure. Sasa unamwona bado mpumbavu tu, akili hana. Akili anayo. La taktuluhu, mume wangu tafadhali usimuue. Hasa an yamfana, anaweza akatufaa huyu mume wangu. Sawa? Si hivyo tu, au natakhidhahu walada, au tutamfanya mtoto wetu, si hatuna mtoto. Sawa? Akikuwa anaweza kutusaidia au tukafanya mtoto akatusaidia katika mambo yetu. Wakana la talidu fastawahabat Musa min Firauna fawahabahu. Alikuwa mwanamke azai, akataka Musa ampe, akataka ampe Firauni Musa, na Firauni akakubali kupewa Musa baada ya maneno machache ya kutoka kwa mkewe. Kama tunavyolaghaiwa sisi, ukitaka kutoka na watoto wako anakwambia anainamiza shingo hivi, mimi najua unipendi, nyumba hii yote ni mimi peke yangu tu, basi wabaki wote safari nyingine. Huyo unaondoka zako. Akitoka nyuma na kungonga, ushalipata jinga. Komaa na watoto wako, acha uzembe uzembe. Mtu anakuchukulia watoto wako afa anaenda kulelea kwa baba kufikia kwa anakuambia usije huko. Anamwambia kabisa usije, yule mpumbavu wako asikanyage. Yaani mimi mpumbavu mpaka nimezaa naye bado mimi mpumbavu tu. Na uende kweli kuwaona watoto wako kwa baba kufikia. Na wewe ni mwanamume gani kwa mtoto wako leo na baba kufikia? Yaani mwanamume timamu haswa kwa mtoto wako baba kufikia. Wewe hujatimia. Una matatizo. Katoeni watoto wenu huko. Sheikh Saidi, sheria inasemaje? Mwanamke analea mtoto mdogo ndio ambaye hajafika miaka 7, si ndio? Kwa sharti gani? Asiwe na mume mwingine, si ndio? Lakini tuko mwajinga wajinga, watoto wetu wanalelewa kwa waume wenzetu. Tumo humo. Na sisi tunajiona wanaume. Sheria yenyewe ni kukataa, au unasemaje Sheikh Saidi? Au sio hivyo? Sheria ili mwanamke alee yule mtoto awe hajaolewa na mume mwingine, na yule mwanamke awe mwema, asiwe muovu, awe na makazi, sio wewe ukalipe kodi, mke sio wako analipia kodi kuja kwa mwanamume mwingine. Si upumbavu?
Sio tu kila mtoto mdogo, baba aliye mtoto mdogo, mtoto kwa mama yake, kuna masharti, sio kichwa kichwa tu. Hakula hadhana, someni alhadhana. Nani ana haki? Mama. Lakini wakati gani? Kwanza awe mwema, pili asikufanya wewe shamba kule upeleke chakula mtoto wako tu, sio chakula ukoo mzima. Sawa. Mwanamme wa kweli unakubali mtoto wako analelewa na mtu mwingine, na wewe unajiita mwanamme? Wanaume nyoka uliokuwa na wewe umeitwa Omari, ndio ishi hapo hapo, mengine una. Wa hum la yashurun, na hali ya kuwa wenyewe hawatambui chochote. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, moyo wa mama Musa ukawa hauna wasiwasi wowote, kama mtoto wake kamtupa baharini, kaokotwa na Firauni. Maana alimwambia dada yake anikusihi nifuatilizie hilo sanduku, akaliona linaokotwa na watu wa Firauni. Akarudi kwa mama yake akamwambia ile sanduku, mama, limeokotwa na watu wa Firauni. Yule dada yake Musa analia. Mama Musa anamwambia, mwanangu usilie, kwa kuwa limeokotwa na watu wa Firauni, mwanangu yuko salama. Angeokotwa na watu wengine, mwanangu ningejua yuko salama, kwa sababu kaokotwa na watu wa Firauni, hapo mwanangu yuko salama. Yule dada anamwangalia mama yake, huyu mama ana akili kweli au kalogwa? Mtoto okotwe na Firauni awe salama? Huyu mama atakuwa sio mzima. Au huyu mama na yeye yupo kwenye mfumo. Akamwambia, ukitaka usalama sasa, ukitaka kuhakiki mwanangu yuko salama, nenda kwa Firauni kaombe kazi. Watu wanatengeneza mtego hao. Wanafika, dada anaenda kwa Firauni kwenda kuomba kazi, gongo hodi, karibu ingia. Kwani nimekuja kuomba kazi. Au afadhali kaingia msichana na ndani kuna mtoto mdogo, hata kumbe dada yake anakuja kulea ndugu yake. Na yule binti, yule mtoto Musa alipopewa kunyonya, Firauni akaleta wale wanyonyeshaji enzi ya zamani wa Arabu, mama akizaa anyonyeshi. Kuna watu wanaitwa murudhia, kazi yao ni kunyonyesha tu. Sawa? Wakaleta wanyonyeshaji, kila akileta hata kunyonyesha anakataa. Yule mfanyakazi wa kutaka kulea mtoto akawaambia, nyinyi nisikwambieni mtu ambaye anaweza kumnyonyesha huyu? Firauni akasema tuambie, kama maana yake tunatoka nje huko. Akasema yupo yeye akakuleteeni. Wakaenda kumfuata mama yake, akaenda kumfuata mama yake ndio yule yule. Kwa hiyo Firauni kamlea dada, mtoto na mama, yani hao wote wabaya wake, alafu kawalea ndani ya nyumba yake, wanakula chakula chake. Yani ukiwa na roho mbaya, yule mwenye roho mbaya unayemfanya roho mbaya ndio utamhudumia. Kwa hiyo naye kupata mtu asiyekupenda ni jambo zuri sana katika maisha yako. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo akaenda kuchukuliwa mama, akaingia inshallah, akaja akanyonyesha mtoto wake. Na Mungu alimwambiaje? Raduhu ilai, tutakurejeshea mtoto wako, utamlea mwenyewe. Mara yoyote na wala aliwi na mama, utamlea mwenyewe. Na kweli kaenda kumlea mwenyewe, analea mtoto wake mwenyewe na analipwa.
Kwa mchana kwa bwana
Eh?
wamepokea neno hilo.
Kwa hiyo Firauni akawa Anajua huyu ni mfanyakazi tu, kumbe mtu anamnyonyesha mwanawe wa kumzaa mwenyewe, anamlipa mshahara. Yani mtu ananyonyesha mtoto wake mwenyewe na mshahara analipa. Inapendeza hiyo? Hiyo ndio ubaya wa chuki. Ukimchukia mtu ujue unamsaidia. Sawa? Inkadati latubdi bihi laula an rabatna ala kalbiha litakuna min almu'minin. Alikaribia kudhihirisha huzuni yake, lau kama sisi tusingeunganisha moyo wake ili awe miongoni mwa waumini, litakuna min almu'minin. Waqalat liukhtihi kussihi. Kesho Mungu akipenda insha Allah taala tutaanza hapo. Waqalat liukhtihi kussihi, alivyolitupa sanduku kwenye maji akamwambia dada yake lifuatilizie hilo sanduku